Karibu Mwalimu Kuku Farm. Nimekuja maeneo kunaitwaje huku?
Makongo Juu.
Makongo Juu, maeneo ya Londa kumletea mwanafunzi wangu kuku. Kwangu mimi Mwalimu Kuku Farm, wateja wa level zote wana thamani kwangu. Hata kifaranga kimoja nitakuletea, hata ingewezekana kama kungekuwa kuna nusu kifaranga ningekuletea. Ufugaji ni wa kila mtu, ndo tunaanza hapa hivi. Mazingira yetu ndo haya hapa hivi. Salama mama, habari ya huko? Eneo la kufugia ndo hili hapa, ameandaa hivi. Zile zitakuwa ni sehemu baadaye za kutagia. Au zile za kulala bora zieleweke.
Za kutagia.
Kutagia yai pale itaboromoka bwana.
Nitapiga mbao ya kuzuia yai.
Haya, hapa na kuku wake wa kienyeji ndo wao anaanza nao. Vyombo vya maji ndo hiki?
Hapana.
Inabidi utafute chombo cha maji na hiki hapa hivi cha kulia inabidi kiwe kikubwa, maana huko atanyea na kuchafua msosi.
Sasa. Sasa.
Na chombo cha maji ukitumia hiki hivi, alo atakuwa anakula uchafu sana. Kwa hiyo si unaendelea kuboresha?
Naam.
Nitakuelekeza hiyo vitu vyote vya kuchukua. Haya, hesabu mali, ingiza bandani.
Unafungua wapi?
Hiyo hapo hii mlango hiyo ni automatic door hii.
Okay.
Hapa hivi wana mwezi mmoja na wiki moja shilingi 5,000 amechukua.
Sasa.
Haya, hesabu mali, ingiza bandani. Tenga kama hili la kubebea kuku utalipata kwa shilingi 60,000. Na hapa hivi ndo anawachukua, amewachukua kwa shilingi 5,000 mwezi mmoja na wiki moja. Wamemaliza chanjo zote, jogoo na mtetea anafahamika. Mazingira ndo haya hapa hivi, na huku hivi anafugia mbuzi. Kuna mbuzi wa kuuza huko nikuletee mteja?
Wapo wengi.
Wapo.
Wa kienyeji wa kisasa?
Wa kienyeji bana.
Safi bwana.
Wa kienyeji tunafunga mbuzi mjini bana, tufuge ambao tunakamua hata na maziwa bana.
Safi, nani mwenzangu?
Kwa huko ndo wanapiga maisha.
Marhaba.
Safi sana. Uniambie kama wanauzwa bana nikuletee mteja. Fuga mbuzi, tafuta mbegu huko Sua wapi huko una nani?
Sasa.
Wanazaa hata watatu, watoto wa mapacha mapacha, hadi kuna mbegu hadi za mapacha watatu. Na hiki kibanda huku ndo umeanzia nacho maisha. Hiki ni cha bata au cha nini?
Alianza cha bata.
Safi sana.
Kuna cha vitoto huko.
Eh?
Kingine cha vitoto.
Na huku tena kuna wengine.
Hamna, lakini ndio cha kuwekea vitoto kama kuku wana toto.
Hiki ni cha nini? Hiki kibanda hiki jambazi akija anakuja na boda boda anakibeba anaishia nacho. Au salama huko wa kutosha nini? Huyu wa kienyeji. Huyu ana umri gani huyu? Ni mkubwa huyu au kifaranga usimuelewe?
Ni mkubwa kabisa huyo. Mkubwa kabisa.
Sasa huyu ukimfuga mwaka unamuuza shilingi ngapi huyu?
Hata 15 upate.
Sasa kuku wa kienyeji wa mwaka unamuuza bei ya kifaranga. Tuboreshe. Sasa kile kibanda kule chini hawezi akakuibia.
Naam. Kile kule? Hapana.
Au unao ile dawa nini?
Hawezi kuiba.
Unajikuta una ile dawa wakiiba hicho kibanda unajikuta wanakichukua na kipeleka Abudi badala ya kukipeleka kwake.
Hapa wanajua hapa ni kwa Mpemba.
Mpemba?
Haibiwi.
Maana yake maombi sana au dawa sana?
Maombi sana.
So dawa.
Maombi.
Lakini ndio hivyo, tunaanza kidogo kidogo tunaendelea kuimarisha. Kwa hapo unaweka maji hapa.
Hapa ndo naosha vyombo kwa ajili ya kuweka maji.
Lakini mwambie kama kwa sababu ndo naanza nitatafuta vyombo.
Ndio naanza nitatafuta vyombo vingine.
Hapo safi. Haya ni mabanda maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga, ina level 4. Kila level unaweza ukaweka vifaranga vya siku moja, 100. Kwa hiyo jumla hapa unaingiza vifaranga 400. Wanaendelea kukaa hapo kadri watakavyozidi kuwa wakubwa, baadaye utawahamishia katika banda kubwa zaidi. Kila kitu hapa ni automatic. Unapewa keji pamoja na vifaa vyote kwa bei ya shilingi 450,000. Mashine kwa ajili ya kutotolesha vifaranga haina foleni, unalipa na kuondoka nayo. Tutakutumia popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Mikoa yote tunasafirisha na nchi za jirani pia. Mashine hii ni ya mayai 1056, utaipata kwa shilingi milioni 2. Hii sio ya mbao wala plastiki, material yake ni kama ya friji hapo nyumbani kwako, ndio maana bei imechangamka tofauti tungekupa hayo mbao. Ipo za saizi zote, mashine ya mayai 56, 100, 200, 500, 1000, 3000, 5000, 7, 10,000. Wewe tu kama hii hapa ndogo ni ya mayai 120 kwa shilingi 650,000 chapu. Office is full of everything. You can get it the porridge pot for vyungu kwa ajili ya kuwapa vifaranga joto. Hizi ni tray maalum kwa ajili ya kuoteshea miche.
Tray moja shilingi 3,000, utapata idadi yote utakayohitaji. Hiyo twende kisasa zaidi. Zikishakomaa miche zako unapeleka kwenye matuta, na haya ni mabakuli maalum kwa ajili ya kulishia mbwa chakula yako ya size tofauti. Tuna system nipples kwa ajili ya kufunga kwenye mabanda ya kisasa kwa ajili ya kurahisisha unywaji wa maji. Boksi maalum kwa ajili ya kusafirishia vifaranga, vinaingia vifaranga 100. Una mashine haya, chukua boksi hizi usafirishie vifaranga vyako kwa uhakika zaidi kuepusha vifo vya vifaranga njiani. Wewe unataka kuanza kufuga, hujui chanjo yoyote, hujui chochote kuhusu vifaranga, Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili yako. Na huyu mama yangu hapa amepata darasa leo, amefahamu mambo yote ya muhimu kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo amechukua hapa vifaranga 50 anaenda kuanza chapu. Kano wa banda letu kwa nje ndo kama huu. Sasa hizo kanuni ya ufugaji kwamba unaanza kuogopa, unatetemeka eti una 50,000 yako unaogopa kujenga banda kwamba kwa sababu umeona hivi ndo na wewe uanze. Hakuna, anza hapo hapo, katafute mabati scraper. We jenga hilo hilo linaloendana na mazingira yako, ili mradi tu mwizi akija hapo asibebe kuku na banda lako akaenda kuanza nayo maisha mahala pengine. Anza kidogo kidogo, hata kifaranga kimoja utakuuzia.